Tunakwenda.
Basi nakwambia tarudi we.
Sasa hivi tena. Nataka nyumbani. Nataka nyumbani.
جيب لي قدام
Utakwenda. Nataka nyumbani.
ده بغى يحرقوك ما حرقش أنا.
Nyumbani.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Nilikuwa nimenyamaza niwaache msikilize hiyo video. Msikilize instead nisikie kuhuzunika, nasikia kucheka guys eh. Guy. Nacheka lakini nahuzunisha kwa kweli eh. Nataka kwenda nyumbani. Nataka kwenda nyumbani. Nataka kwenda nyumbani. Ajenti wa mwenye ulimleta huyu mwanadada, murudishe tu nyumbani. Kozi jana kwa pite pite zangu nilikutana na video ingine pia ya Uganda. Analalamika hivi hivi. Anasema I want to go home. I miss my family and I don't want to work again. Guys, kwani nataka niwaulize kitu. Wakati umeamua kujipanga kupanda ndege kukuja hapa Saudi Arabia, huwa umefikiria nini kwa akili yako? Huwa umefikiria nini kwa akili yako? Huwa umeweka nini kwa hii akili yako? Huwa umeweka nini? Kwa sababu nakumbuka kuna ile story ya yule Muduruma mwenye alikuja akasema mimi kazi sitaki, nataka kuregesha nyumbani, nitafanya vibarua vya kufulia, nitafanya vibarua vya kufulia. Sawa dadangu, wakati upande hiyo ndege ukuje huku, au uko umeviona hizo vibarua vya kufulia? Niliwaambia before umake decision ya kupanda ndege kukuja hapa, make sure umejiweka kikao wewe mwenyewe, otherwise unakuwa kichekesho cha mitandaoni sasa hivi. Sasa huyu alikuwa analia kwa ofisi, nataka kwenda nyumbani. Mahasidi nao wakampiga, wakamrekodi, wakamtupa huku mitandaoni, nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda nyumbani mamangu. Usisahau kwamba huyu Mwarabu wenyewe alitoa pesa nyingi za kukuleta hapa guys. Hawa watu huwa wanatoa 400 or 500 Kenya shillings. Hiyo pesa huwa si kidogo. Ndio mnaona Mwarabu akileta mfanyikazi halafu akiemboi anakuanga na hasira. Wengi hata huwa wanaenda wanawablock, wanakosa kutoka kwa hii nchi. Kwa sababu gani? Ana imagine ile pesa yake yote aliyoitoa. Sasa huyu mwanamama haumwi, si mgonjwa, hana nini wala hana nini, basi starehe zake atakwenda nyumbani, atakwenda nyumbani, aambiwa tukubadilishie nyumba. Nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda. Maskini ya Mungu, yaani Saudi Arabia inaweza fanya watu vituko nyinyi. Nani mtu mzima na akili zake ndipo alia mpaka wasikie imani tena. We, pengine alikuwa anapitia mateso hapo mahali kwenye yuko. Ama kwa maoni yenu nyinyi mnafikiriaje? Pengine hapo mahali kwenye alikuwa anateseka. Sasa hata saa hizi unajua ukiwa ni mara yako ya kwanza halafu upate nyumba uteseke. Unaona hata ukiregeshwa ofisini unakuanga na ile hofu, kwa sababu kwa akili yako already umeweka umeteseka. Kwa akili yako already umeweka mimi nimeteseka. Basi hakuna vile unaweza badilisha, ni kujikaza. Ni kujikaza na ujue kwamba nilitoka Kenya kukuja kufanya nini. Ndio mtu kama huyo anaweza akaenda mahali pengine akafanya. But kama utakuwa wewe umeingiwa na ile uoga, umeingia mpaka ndani ya moyo, hauwezi ukafanya kazi mahali pengine. Sasa mimi kitu yenye naweza advise, wamregeshe tu Kenya. Lakini nayo inasemekana kwamba huyu mwanadada bado mgeni. Bado mgeni. Sasa hapa kuna ule mtihani wa tupatie pesa zetu tukuregeshe Kenya. Maana huo ndio ujinga ulioko hapa. Kuna kitu kingine.
Hapa Saudi Arabia ndo vilivyo, wanakuanga na huo upumbavu, wanasikia kukereka. Ana bidi fulus kali reja fulus agiana baadaye kali ruhi Kenya. Tena na kuongezea na itruki binallah basi. Na kuongezea kabisa kwa juu. Sasa kitambo fanye kazi mpaka ulipe hiyo pesa ni muda gani? Ndio mimi huwa naambia watu kwamba unaona, ukiwa unafanya kazi mahali na haujapapenda, haujapafurahia, before imalizike hiyo 3 month, waambie nataka kwenda ofisi. Maana hawa watu wanajifanyanga mabungalala, hawaelewi chochote, hawaelewi tena, hawaelewi kweli, hawaelewi na tena hawaelewi kweli tena kweli. Hata ukimwambia niregeshe ofisini, niregeshe ofisini, yeye anajifanya mafi maktaba, mafi maktaba, mafi maktaba. Hakuna ofisi, hakuna ofisi. Anangoja ile miezi 3 ishe, ili ukitaka kuondoka apate kuambia kwamba basi niregeshe pesa zangu ndipo uweze kuondoka. Lakini wewe ukijua mahali sipataki, dinda, kataa kazi, mwambie unaona mimi sifanyi kazi, niregeshe ofisini. Hawa watu ukijifanya we ni majinuna, wanakuregesha vizuri sana, wanakuregesha tena vizuri sana ukijifanya wewe ni majinuna. Lakini ukijifanya wewe ni soft, wewe ni kila kitu kwako ni rahisi, hakuna vile venye watakuregesha. Wewe unaenda pale ni kama unataka kuwa massage. Eti ho madam ana vidikida ukida. Mwambie madam ana bidharuhi maktaba. Mimi nataka kwenda. Mimi nataka kwenda, nataka kwenda. Mimi ndo naitwa Sikai hapa. Na umepakisha kila kitu chako. Unaona, once umepaki kila kitu cha kwako na uambie mimi naitwa Sikai. Naitwa Sikai na Sikai na Sikai na Sikai. Na kila kitu chako ukiweke kwa mlango. Watakupandisha gari na wakuregeshe pale ofisini. Na tena ikizidi uambie kwamba nataka tukaongee halafu turudi. Kwani hiyo ndo njia rahisi? Ukijua anaweza akakubali kupeleka ofisini halafu akuregeshe. Kwani what next? Mwambie nipeleke hapo ofisini basi kidogo niregeshe. Sasa akikupeleka tu, ukifika pale mwambie mimi ndo sirudi. Mimi naitwa sirudi. Yaani kwa milia lia, piga nduru. Sema chenye unakijua kwa ile nyumba ilikuwa anateseka. Bora tu siongee sio, maana ukipewa Qur'an ama Biblia ukaishike itakufunga. Mwambie sirudi na sirudi na sirudi. Na atatafuta mfanyikazi mwingine na wewe nawe utafutwe mahali pengine. Lakini sasa ikiwa system kila mahali utakapopelekwa ni hivyo, ndo pale sasa unarejeshwa kubeba viboko. Mwayatakiani, rudini makwenu, ukijua we huwezi fanya kazi Saudi Arabia. Saudi Arabia kunahitaji moyo. Kama